Sisi ni wiki ya sherehe, lakini kubwa na la msingi zaidi ni kuendelea kununua tiketi. Tayari tiketi za Platinum zimekwisha, tiketi za VIPA zimekwisha. Hii maana yake ni kwamba tumebakiwa na VIPB ambayo ni shilingi 30,000, VIPC shilingi 20,000 pamoja na VI, pamoja na mzunguko. Sasa hapa kwenye mzunguko ndio kwenye shilingi 5,000 kwa wanangu, lakini kasi ya tiketi na kwenda kwa kasi kubwa sana, hivyo wale ambao wanahitaji kununua tiketi muda ndo huu, usisubiri mpaka mwisho, kwa sababu tunaamini tiketi zitamalizika kabla ya siku ya tukio. Wale wanangu ambao tumezoea kununua tiketi mpaka siku ya mwisho, kuna hatari safari hii wakashuhudia Simba Day nje ya Benjamin Mkapa. Na sisi tunasema tu kwamba hakutakuwa na fungulia mbwa, yaani watu watanunua tiketi za kutosha, tutafunga milango, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Ukiona mlango umefunguliwa wa Benjamin Mkapa, jua shughuli imeisha. Sio ufunguliwe watu waingie wakale raha za bure. Tumeandaa tamasha zuri ambalo kila mtu atakwenda kuenjoy na kufaidi kwa kiingilio chake. Na rekodi yetu tunahitaji kujaza uwanja saa 6 kamili mchana, yaani 6 kamili mchana wa Benjamin Mkapa. Na hiyo inawezekana. Ukiangalia mauzo ya tiketi namna yanavyokimbia, tayari tumevunja rekodi ya kuuza Platinum ndani ya masaa, tumeshavunja rekodi ya kuuza VIPA ndani ya muda mfupi. Hapa tunakimbizana na VIPB pamoja na machungwa. Kwa mimi niwaambie tu wana Simba kwamba muda wa kununua tiketi, lakini usije uwanjani kinyonge tarehe 6, kwa sababu ni siku ya sikukuu. Njoo umependeza na jezi yako mpya ya mnyama, lakini vile vile usisahau vitendea kazi vidogo vidogo. Scarf kama hii unaining'iniza Benjamin Mkapa pale, alafu unakuwa unacheza mdogo mdogo tu, wala usitoke jasho. Alafu ukichoka unaining'iniza hapa scarf yako. Lakini kwenye wale wenye madudu ya moshi yale, fash yale, njoo nayo. Yani ile Benjamin Mkapa inapaswa kuwa nyekundu siku hiyo.
Kama ambavyo semaji la CAF limezungumza, sisi hatutakuwa na fungulia mbwa, kwa maana kufungua gate au kufungua mageti kabla ya shughuli yenyewe kuanza au shughuli ikiwa inaendelea. Lakini sisi hatutakuwa na zoezi la kugawa tiketi bure. Tayari tiketi za VIPA zimeshamalizika, tayari zile tiketi za bei ghali kabisa tayari zimeshamalizika. Shughuli iliyobakia ni viingilio hivi vingine. Hatutakuwa na maneno mengi, hatutazungumza sana.
Swala moja la mwisho nilitaka kusahau.
Ndio.
Jana imetangazwa kwamba uwanja Benjamin Mkapa unafanyiwa marekebisho na tayari mzabuni ameshapatikana na mikataba wameshasainisha baina ya serikali pamoja na mzabuni. Kwa hiyo zoezi la kuboresha Benjamin Mkapa linakwenda kuanza muda si mrefu. Baada ya taarifa hii watu wakapata mshtuko kidogo, sasa tamasha itafanyika wapi na uwanja unakwenda kufanyiwa marekebisho? Kwanza tuwashukuru serikali kwa kufikia hatua hii ya kufanya marekebisho katika uwanja Benjamin Mkapa. Sisi kama Simba ambao ndio wenye uwanja wetu Benjamin Mkapa, yani Benjamin Mkapa ile ni ya sisi Simba Sports Club. Tunafurahi kuona uwanja unafanyiwa marekebisho, lakini tuwaambie tu wana Simba ya kwamba pamoja na ukweli ya kwamba Benjamin Mkapa anakwenda kufanyiwa marekebisho, lakini tamasha la Simba Day, tamasha kubwa barani Afrika, litafanyika katika uwanja Benjamin Mkapa kwa siku tuliyojipangia. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ule wasiwasi sasa, itakuwaje tamasha letu tena, itakuwa vipi? Alafu mbona marekebisho ya mkandarasi, mkataba? Niwaambie tu wana Simba kwamba Simba Day itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 nyumbani kwetu Benjamin Mkapa.
Na watu waje na peni na karatasi kujifundisha matamasha yanavyofanyika.
Muhimu zaidi tunataka kuionyesha dunia kwamba ule uwanja ni mdogo. Na mkandarasi anayekwenda kutengeneza pale, kama ingewezekana akaongeza hata viti vya ziada, tukapata kama viti 80,000 hivi ndani ya siku mbili hizi, tuweke wana Simba pale.
Mzigo ujao yote. Kalai lote lijae.
Watu wamehamasika kaka, watu wanakuja.
Inaonekana tiketi zimeshamalizika VIPA mapema.
Yaani kwanza tu wanaokuja kutoka mikoani ni hatari.
Ndio.
Kuna watu kutoka Iringa.
Tawi la Simba mashine tatu.
Mashine tatu.
Wanakuja na kosta kama 8 hivi.
Ndio.
Kuna watu kutoka Arusha, mpira burudani. Wanakuja na kosta kama 6 hivi na magari makubwa yale
ya kusafiria.
Makubwa yale kama ya Simba Sports.
6 kama tuna gari moja likibeba watu 50.
Wanakuja wengi mno, mpira burudani. Alafu kuna watu kutoka Himo Moshi hapa.
Ndio.
Wanakuja wengi vibaya mno, vibaya mno. Alafu kuna watu kutoka Mbeya.
Ndio.
Washavuna maparachichi, wako vizuri kiuchumi.
Yes. Ndio.
Wanakuja wa kutosha.
Ndio.
Kuna watu kutoka Bukoba wako sawa sawa, wanakuja na magari makubwa yale. Alafu kuna watu kutoka Mwanza. Sasa hao ni mikoani, sijakwambia hapa Lindi Liwale, nipigwa simu nyingi sana. Bana nataka tiketi kama 2000 hivi, nikamwambia ah, mtazikuta huko mjini. Kwa hiyo wa mikoani tu peke yake wamehamasika sana. Na hawa wanaotoka mikoani ningependa kuwasisitiza kitu kimoja. Nunua tiketi yako kabisa. Usisubiri mpaka ufike Dar es Salaam mjini ndo uanze kuhangaikia tiketi yako. Ukienda kwenye vituo vyote vya TTCL unapata tiketi. Lakini kama umeshindwa cha kufanya, hakuna mtu anayekosa ndugu Dar es Salaam, hasa mwana Simba. Kwa hiyo mpigie simu ndugu yako wa Dar es Salaam, anakuja hapa, na uzuri tunauza zile tiketi za group za makundi. Anauziwa tiketi zako hata ziwe 200, unakaa nazo. Mkifika, hata mkifika siku ya tukio, kila mmoja anapewa tiketi yake, anaingia uwanjani ili kuepusha sumbufu. Lakini kuna kitu kimoja tukimekandaa babu kubwa. Safari hii tutakuwa na msafara wa watu kutoka mikoani. Magari yote yanayotokea huku njia ya kaskazini, yani huku mikoa ya huku.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa natumia stendi ya Magufuli.
Umeongea vizuri, umeongea vizuri.
Yes.
Tutakutana watu wote, tutakutana stendi ya Magufuli pale Mbezi.
Ndio.
Alafu tutaingia Dar es Salaam kwa msafara. Kwa hiyo kutakuwa kuna escort ya polisi na tayari tumeshaanza harakati za kupata escort. Alafu magari yote kama 200 hivi yatakuwa yamepangana yanakwenda Benjamin Mkapa. Yamewasha hazard ya Dar es Salaam mchana kweupe kumewashwa hazard, nchi na melemeta, Simba anakwenda kwenye Simba Day.